Asanteni sana kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Sorry?
Point number 1, naenda kwa mara direct. Nimesikia Silolana mwingine hapa mwenye anatumia akili kama helmet. Wanauliza uliza hapa ati hii kuungana ya Raila na Ruto italeta mazao. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Sema amen. Very good. Nataka niwaambie hivi.
Sema Kiswahili kisanifu.
Kama muhindi anaabudu ng'ombe, ng'ombe yenye nakula nyasi, na naamini ataenda mbinguni. Sembuse mimi, Anne Waiguru hapa juzi ameiba pesa ya NYS. Wakenya wakampiga, akaenda akapiga magoti, Raila akamwagia tears of joy. Wakenya wote wakasema Anne Waiguru ni msafi kama pamba. Hizo bado uoni, unataka macho yako weko hivi ndio uone vitu Raila anafanya. Miguna Miguna alitusi Raila Amolo Odinga, akaambiwa kwenu si Kano, ni Canada. Nyinyi hamuoni hizo, bado mnaongoja kuona zile kubwa kubwa. My friend, nataka kuongelea watu wawili, Doctor Engineer William Samoei Ruto, the chief commander, commander in chief,
Amenafos.
and his weakness, Raila Amolo Odinga, Kidi Kibudi, Chuormon, Sereng'enye, Diel Nyamo Nyime, Ng'onyi Kiteng.
Agwambo.
My friend, nataka niwaambie hivi, kitu yenye Raila amesema ni final.
Akisema left
Raila akisema Ruto ni msafi, unaingia hapo kama hujauliza nini. Ingia huko ukufe. Mtu mwingine hapa mjinga anauliza ati Raila ameongoja vijana wa watu wamekufa ndiye anaenda kuungana na Ruto. My friend, hata wana Israel wakati walipigana ile vita yao ya 40 years, mumeambiwa ni wangapi walikufa?
na Gaddafi. Na Gaddafi.
Na hao kwa Biblia muliambiwa wakati watu walifukuza wakoloni Kenya, muliambiwa ni wangapi walikufa?
Hata jana waliua 27.
Au Raila ndiye alikuwa anaua? My friend, kama kijana yako alitoka akaenda maandamano bila spirit ya Raila, umejua ukitaka kutoka kwenda maandamano ya Raila lazima kwanza useme Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Polisi akipiga bunduki huku, wewe uko huku. Kama wewe kufanya hivyo, wewe ni Silolana kama Rigathi Gachagua, sauri yako.
Hapana. Hapana wewe.
Najaribu kusema hivi kwa wale wenye wanasema Raila kuungana na Ruto ni vibaya, na umekaa hapa utaki kulipa Hustler Fund. Sisi kama Wajaluo tushaingia kwa serikali, peeni Oparanya kazi rahisi, na kama mwezi pea Oparanya kazi rahisi, nyinyi umejua sasa hivi mnaona Ruto na Raila wako China, hamjui nini wameenda kufanya huko. Unakaa hapo unapinga Raila na Ruto na hujalipa Hustler Fund na uko na simu ya M-Kopa, lipa mdogo mdogo, mambo yako ninadiskasiwa China. Utakuwa unalipa pesa inakatwa na wa China direct. Si simu yako ni China, ni imetengenezwa China, na umekataa kulipa Hustler Fund. Umekaa hapa Jacaranda na slippers, unasema ati Raila anafanya vibaya. My friend, nataka niwaambie in few days Raila na Ruto wakirudi tu hapa, utakuwa unalipa hiyo M-Kopa inakatwa direct. Wacheni kucheza na Oparanya. Sisi sasa hivi Wajaluo tumeingia kwa serikali. Mjaluo mwenye alifanya course mbaya, kama ulifanya course ya business sales and marketing na hujui kitu ya kumarket, rudi shule ufanye electrical, jua tu kuunganisha waya, enda uombe kazi Nyanza.
Management.
Kazi tuko nayo. Kama ulifanya hotel management, badilisha course, enda ufanye accountant, enda uhesabu pesa Homa Bay. Sasa Raila anaenda kukua president ya mapresident ya AU.
Gidholuo.
Kitu nataka kufanya, sitataja jina ya kabila, lakini kwa ile kabila yenye imetushinda kuingia kwa serikali Kenya, mtajua kwa umbwa ni nje round hii. Tunaenda kujenga Jomo Kenyatta International hii ya Nairobi. Hii tunauzia China. Mandege za aviation ndio zitakuwa zinasimama hapa. Jomo Kenyatta International Airport tunaenda kujenga Kisumu. Mandege zitakuwa zinachukua samaki zikienda Germany. Tukipata tu umeleta jaba yako hapo jaba, atiende Germany.
Tukipata umeleta waru iende Germany. Tukipata umeleta cabbage atiende waru na minji. Vitu zitakuwa zinaenda Germany ni vitu tatu: samaki, unga ya kusiaga.
Na Mokoigo.
Amuone hata Nuru Okanga ni mjanja, ameenda kusiaga unga, itakuwa inaenda Germany. Kwa hivyo tumesema vitu zenye zitakuwa zinaenda nje ni vitu tatu: unga ya Nuru Okanga, samaki ya Kisumu, omena gani? Omena haiendi. Kitu ya tatu itakuwa inaenda mchele ya Ahero yenye Ruto alienda kufungua juzi. My friend wakuu, tumemalizana nyinyi. Si muliomba Ruto kanisa, si mulishapewa kanisa, si mumepewa Bible ya Kimeru na ya Kikuyu na ya Tharaka. Mnataka nini ingine? Sisi tuliomba development. Ruto akienda Nyanza anaenda kufungua nini ya mchele. Akienda Nyanza anaenda na gari ya shule. Nyinyi mliomba Bible. Ruto akienda Mount Kenya, Bwana asifiwe, na Bible inatoshana na imebeba 400 pages. Kwa hivyo namaliza nikisema hivi, my friend, kama uko hapa na umejua hujalipa Hustler Fund, fanya haraka haraka, tokeni yako isiwahi katwa. Utakuwa unaenda kwa tokeni yako unapata imeandikwa Raila Amolo Odinga versus Ruto. Lipa deni ya Hustler Fund ama tukuforce ulipe. Asanteni.